Kama mnavyoangalia wageni wetu wameingia. Mimi ni mtu wa kutuliza, isipokuwa naona kwa ulama Mzee Shabani yupo, Sheikh Wakata yuko. Kwa hiyo Shabani, tutakukaribisha ili umkaribishe Sheikh Wakata ili aendelee na hotuba, hususan hapa ndo Mchoya. Kwa hiyo hapa vile vile tunataraji tupate dua kwa hali hii tulionayo, msikiti wetu ndio huu bado. Vile vile kuna madrasa ya kina mama hapa. Kwa hiyo hususan huwa tunataka tupate dua, tuombewe dua, na msafara huu ni wa kila mwaka wanakuja kwa inshallah. Kwa hiyo pasina kupoteza muda, Mzee Shabani, inshallah karibu mkaribishe Sheikh Wakata inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wageni wetu wameshakuja, kwa hiyo nikisema tu kwamba tuwe watulivu, basi pasina kuchelewesha muda, basi nitamkaribisha Sheikh Wakata basi aendelee kuwakaribisha hawa wageni ambao walihudhuria. Kwa hiyo Ustadhi Hamis, Sheikh Wakata, karibu zungumze na wageni wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidil arab al ajam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali yote kwanza kwa ndugu zangu Waislamu waumini wa Mchoya, kwanza nawatakieni radhi. Najua ni tangia asubuhi mlikuwepo hapo kwa hamu kubwa mkisubiri ugeni. Najua mmeteseka na mambo mengi huku mkitizama njia, wanakuja wako wapi. Najua ni tabu kubwa mmepata, basi nawatakieni radhi kutokana na hilo, lakini inshallah ugeni wetu umefika. Walikuwa na sehemu nyingi za kupitia na walikuwa na hamu pia na wenzetu kama sisi tulivyokuwa na hamu. Kwa haya yote, muda aliopenda aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio huu. Kwa hiyo masha Allah wameshafika, alhamdulillah. Kwa hiyo nisema tu ndugu zangu, wageni wetu karibuni sana Mchoya. Hawa ndio waumini wa Mchoya, na wengi pia vile vile hawapo kutokana na majukumu mbalimbali ya kibinadamu, lakini mashallah hawa ambao wamehudhuria pia ni kwa niaba ya wote ambao waliobakia nyumbani, pia wana nia njema kabisa. Sasa ndugu zangu, kwa sababu wazungumzaji tunao na kwa sababu baada ya atakaposimama Alhabib atazungumza kila Mwenyezi Mungu atakavyomjaalia, ila naomba tu kwamba tuwe watulivu, tuwe makini. Kama tulikuwa na hamu tangia asubuhi, basi vile vile tuwe na hamu pale anapozungumza, ili tuyaweke akilini, tuyachukue na tuweze kuyafanyia kazi, iwe ni mbegu hata kwa siku nyingine tena, na iwe mwisho wa yote katika nia zetu. Vile vile tuendelee kumuomba kwamba Mwenyezi Mungu aje ajalie kwa mara nyingine tena, vile vile aje atutembelee tena. Sasa ndugu zangu, kwa sababu tunaye amiri wa msafara huu, basi yeye atakuwa ndio nafasi yake hasa, atasimama atautambulisha na ugeni aliofuatana nao, hatimaye yeye ndo anamkaribisha mgeni wetu rasmi ili aweze kutoa kalma. Baada ya hapo atamalizia na dua. Kwa hiyo amiri, karibu ili uweze kumkaribisha mgeni wetu aweze kusimama na aweze kuzungumza inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kufika Mchoya muda kama huu.
Nakumbuka hata siku tunaweka jiwe la msingi wa msikiti huu tulifika muda kama huu la asili. Kwa hiyo muda ule ule tuliofika na ndio muda ule tutafanya tutafika leo. Kwa hiyo inshallah, kwa baraka ya muda ambao tuliofikia na ndio muda ambao kwamba afika mgeni wetu hapa. Nimesimamishwa ili kwa sababu ya kumwarifisha mgeni na watu ambao wafuatana nao. Kwanza kama mnavyomuona yuko mbele yenu Said Jafar ibn Muhammad ibn Sharif Said AlBeidh akiwa amefuatana na shemeji yake Sheikh Ahmed Abudi na bwana kamera kule nyuma anayechukua, na wote hawa Said Jafar na bwana kamera anatokea Malindi nchini Kenya, Ahmed Abudi anatokea Voi. Kwa upande wa Tanzania tunafuatana na jamaa zetu wa kawaida sasa. Sijui kama wako hapo wanaweza kusimama, ni wapenzi kwa sababu wako nje. Yuko mmoja hapo. Basi simama bwana, wakilisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kutoka Dodoma ambao amefuatana nao kutoka Kondoa, sijui wako hapa na wako nje, sio? Na ndugu yetu Sheikh Ramadhani kutoka Jannataini pale Kondoa, yeye ni mmoja katika walimu wanaosomesha pale madrasa ile ambayo kwamba iliasisiwa na Said Jafar. Nafikiri mnamuona yuko hapa ameketi mbele. Sasa pasina kutawilisha muda, kwa sababu tupo katika eneo ambalo kwamba Said Jafar ambaye ameliweka nini jiwe la msingi, basi tujihisi kwamba tuko peponi, kwa sababu msikiti wenyewe ni sehemu ya nini katika mawaja ya pepo. Kwa hiyo pasina kutawilisha muda, hapa nimeashiriwa kwa sababu ambayo shahudhuria mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watabaruku na maulidi ya salatu ala nabi, kisha na mlango wa qiyam, ndivyo ilivyoambiwa. Kwa hiyo Said, karibu uendeshe shughuli hii, kisha baada ya hapo tutazungumza na wanaume hapa Mchoya, kisha baadaye na wanawake, kisha tutawabakia wengine baada ya hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. حبيبنا شفيعنا مولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف.
من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد وأصلح وسائل ما قد تعوى.
Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب. وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعد. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. والقدرة كشفت قنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة، تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. فحضر بتوفيق الله سيدة مريم والسيدة آسيا وما هما من الحور العين، من قسم الله من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود.
صلى الله على سيدنا Muhammad، صلى الله على حبيبنا Muhammad، صلى الله على نورنا Muhammad. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام رب اغفر لي ذنوبي بركة الهادي محمد عالم سري وأخفى مستجيب الدعوات يا الله. رب فارحمنا جميعا وامحو عنا السيئات. رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. رب اغفر لي ذنوبي يا الله بركة الهادي محمد يا الله. رب اغفر لي ذنوبي يا الله بركة الهادي.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumefika muda mwafaka wa kusimama Said ili atupe kilma kile ambacho kitakachokuwa kimenasibiana na hali yetu, lakini baada kwa kikubwa tuwe wasikivu wazuri, pia yaingie katika vinywa vyetu na tupate kuyatumia inshallah. Said, kwa taadhima kubwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafi khalqillah Sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah ila yaumi nalqah, amma ba'd. Tumekusanyika hapa Mchoya katika sehemu za Mchoya kwa ajili ya kumuadhimisha na kumtukuza na kumsifu na kumswalia Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kitu kikubwa na ni jambo la muhimu. Bwana Muhammad asifiwe, Bwana Muhammad asherehekewe, Bwana Muhammad aswaliwe, Bwana Muhammad atukuzwe, Bwana Muhammad apendwe, Bwana Muhammad afuatwe, Bwana Muhammad tumweke katika nyoyo zetu.
Bwana Muhammad tumweke katika majumba yetu. Bwana Muhammad tumweke katika biashara zetu. Bwana Muhammad tumweke msikitini. Bwana Muhammad tumweke katika tabia zetu. Bwana Muhammad tumweke katika mwendo wetu. Bwana Muhammad tumfuate. Bwana Muhammad tumtaje. Bwana Muhammad tufurahi na sifa zake, tufurahi na swala zake, tufurahi na mazazi yake. Hapo ndio tutafanikiwa. Tumsalie Mtume.
Sallu ala nabi.
Hakika kipenzi kama huyu hatuna mfano wake. Kipenzi kama huyu ndiyo amestahiki kupendwa. Kipenzi kama huyu amestahiki kufuatwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yani wallahi, hakika imekuwa katika mtume wa Mwenyezi Mungu kielezo kizuri, uswa, yani kielezo, kifuato kizuri. Na Bwana Muhammad amekuja kututia mahaba na mapenzi na kutufanya ni kitu kimoja, baada ya kuwa watu wamepamakana, kufanya tumwahidishe Mwenyezi Mungu. Bwana Muhammad amekuja na kheri za duniani na kheri za akhira. Bwana Muhammad amekuja na kheri za duniani na kheri za akhira. Na katika mambo ambayo kwamba alokuja nao Bwana Muhammad ametufundisha namna gani kuwa na tabia mzuri, namna gani kuishi na watu, namna gani kuishi na wake, namna gani kuishi na watoto, namna gani na kuishi na wenzako, namna gani na kuishi na majirani zako, namna gani na kuishi na biashara zako, namna gani na kuishi zile ambazo kwamba ni mambo yako yote unofanya. Yataka Bwana Muhammad tumtie katika nyoyo zetu. Bwana Muhammad tumtie katika biashara zetu. Bwana Muhammad tumtie katika vijiji vyetu. Bwana Muhammad yuko na sisi na sisi tuko na yeye.
Sallu ala nabi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa'lamu anna fikum rasulallah. Mwenyezi Mungu asema wa'lamu, jueni, anna, kuwa, fikum, ndani yenu, si pamoja na nyinyi, kusema maakum au alaikum au bikum. Fikum, yani mtume yuko ndani yetu. Fikum rasulallah, mtume yuko ndani. Ndio wale wengine katika kumsifu mtume kwa kusema annabiyu hayyun, annabiyu hayyun, mtume yuko katika hai, katika nyoyo zetu. Nyoyo zetu ukizifungua utamuona mtume. Damu yetu ikimwagika utaona ameandikia Bwana Muhammad. Macho yetu ukiona tumwangalia mtume. Milimi yetu twamsifu mtume. Miili yetu twamsherekea Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi na mtume na mtume na sisi,
Sallu ala nabi.
sisi na mtume, wala hatujali maneno, hatujali matusi, hatujali kupingwa, hatujali wapinzani. Sisi twampenda mtume, na vile twampenda mtume na yeye atupenda. Kila mtu yataka amwandike jina la Bwana Muhammad akimwambia annabiyu hayyu fi qulubina. Kila mtu atakamwandike jina la Muhammad akizaa watoto wake, basi asikose mmoja kumwita Muhammad kwa sababu ya kutabaruku na Muhammad. Wewe ukamtume asema mwenye kuzaa mtoto akamwita Muhammad kwa kutabaruku na mtume, kwa mapenzi ya mtume, basi yeye na mtoto wake atakuwa peponi. Je, tujiulize sisi tumeita Muhammad? Hapa mashallah kwa wengine kuna Muhammad, Muhammadul Khair, Muhammad, Muhammad tatu ziko kama za Imamu Ghazali. Imamu Ghazali alikuwa akiitwa nani? Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali ndio jina lake. Na Mtume sema mwenye kuzaa watoto watatu kisha hata mmoja simwite Muhammad faqad jahila, huo ni mpumbavu, huo ni mjinga. Ndio hutaki kutabaruku na Muhammad? Leo ulipendi jina la Muhammad? Leo hutaki shafaa ya Muhammad?
Wewe hutaki mapenzi ya Muhammad? Wewe hutaki birika kuna la Muhammad? Wewe hutaki kuingia peponi kwa sababu ya Muhammad? Kefa umwiti Muhammad? Tumsalieni Mtume. Leo sharaf yetu sisi na sharaf ya umma wetu ni kwa sababu ni wafuasi wa Bwana Muhammad. Leo hakuna jina zuri kama jina la Muhammad. Je, angalia ni mapenzi yako unaposikia jina la Muhammad unakuwa hali gani wewe? Mapenzi yanakuongezeka ama yanapunguzika? Mapenzi yafanya nini? Yanaongezeka. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Muhammad. Tena Bwana Muhammad, usimwite Muhammad hivi hivi bwana, atakumwite Bwana Muhammad, umwite Sayyidina Muhammad, umwite Nuruna Muhammad, umwite Shafiuna Muhammad, umwite Maulana Muhammad, umwite Sayyiduna Muhammad, umwite kipenzi chetu Muhammad. Wallahi tukimtia Muhammad katika nyoyo zetu, tukimtia Bwana Muhammad katika nyumba zetu, tukitia Muhammad katika chakula chetu, tukitia Muhammad katika mavazi yetu, tutafanikiwa. Zamani, watu wa zamani, kitu kikianguka chini walikuwa wakisema Muhammad. Kitu kikianguka kama ni simu, chochote kianguka Muhammad, ili mtume aswaliwe. Pale zamani tulikuwa tukistaajabu, tulikuwa tukimswalia Muhammad. Angalia mpaka sasa kuna msemo mmoja wa Kiswahili unaosema salala. Unajua maana salala? Unajua? Maana salala ni ukistaajabu kitu. Ukiona kitu ajabu, salala. Mwangalia yule bwana. Ama sivyo? Unajua maana salala? Unajua maana salala? Maana salala sallu ala Muhammad. Ndio maana salala, yule salala maana yake sallu, ndio maana salala sallu ala Muhammad. Ndio utaona wale wapenzi wa mtumi kila mahali wamswalia mtumi. Wakimaliza kuadhini wanasema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, wanamswalia mtume. Wakitaka kuikimu swala wanamswalia mtume, wakimaliza kuswali wanamswalia mtume, wakienda kuzika wamswalia mtume, wakifanya harusi wamswalia mtume, wakiwa msibani wamswalia mtume, wakipata mtoto wamswalia mtume, wakifungua nyumba zao wamswalia mtume. Kila jambo lao ni wao na mtumi na mtumi na wao, ni sisi na mtumi na mtumi na sisi, ni sisi na mtumi, mtumi na sisi.
Sallu ala nabi.
Ndio yule mmoja akatunga kitabu chake akiitwa Muhammad Abdu Yamani, huyu zamani alikuwa ni waziri wa petroli Saudia. Ana kitabu chake asema alimu auladakum mahabbata rasulillah, asema wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume. Hawa watoto wataka wafundishwe kumpenda mtume. Tutawafundisha vipi kumpenda mtume kama tukawafundisha sifa za mtume, kama tukawafundisha swala za mtume, kama tukachukua tukapeka katika hadhara za mtume? Tutamfundisha vipi watoto wetu Bwana Muhammad kama hatukuwafundisha mazazi ya mtume? Mpaka mtume akawa hadithi yake maarufu akisema adibu auladakum ala thalathi khiswali, yani wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Sisi wazazi mtume ataka tuwafundishe katika wengine, adibu, wafundisheni adabu katika mambo matatu, akisema hubi nabiyikum, wafundisheni watoto wenu wampende mtume wenu. Sallu ala sayyidina. Angalia mtume anapotupenda hakusema hubi nabii ama hubi rasuli ama hubi Muhammad, hubi nabiyikum. Sisi mtume ametukubali kwa yeye ni mtume wetu, na sisi tumemkubali yeye ni mtume wetu. Yeye mtume amekubali kwa kuwa yeye ni mtume wetu, na sisi tumemkubali sisi yeye ni mtume wetu. Hubi nabiyikum, kumpenda mtume wenu. Tena wa hubi ahli baitihi, wafundisheni watoto wenu kuwapenda masharifu, wafundisheni watoto wenu kuwapenda ahli baiti Rasulillahi, wafundisheni watoto wenu kupenda kizazi cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wanapowapenda ahli baiti ndio wanampenda mtume, wanapowachukia ahli baiti ndio wanamchukia mtume. Ukimwona mtu yote anachukia ahli baiti ujue mchukia mtume. Ukimwona mtu yote anachukia masahaba, anatukana masahaba, maana yake anamtukana mtume.
Mtu kwa baka nini amtukana mtu. Unajua mara nyingine mtu anakutukana wewe bila wewe kujua. Mengi mtukana rafiki yako, ushatukana wewe. Ama sivyo? Wewe umefuatana na rafiki yako, mapindana chama lakini wewe muhuni wewe, wewe mlevi na rafiki yako, maana yake mfanya nini? Kisaikolojia wamekutana wewe. Mara nyingine mtu akikutukana wewe, kutukana mdada wako. Wewe tena huyu bwana, huu mbaya wala ashakutukana wewe. Leo mtu akimtukana mtoto wako amekutukana wewe. Mtu akimtukana mke wako fanya nini? Mtu akimtukana mke wako, ah bwana mke wako bwana huyu mzinifu huyu, huyu umeharibika, huyu ni hivi mchafu, wamemtukana na hasa wale mashia wanamtukana Sayyidatina Aisha, wamemtukana na Mtume. Ataketije na mwanamke ambaye kwamba hakutengea, mwanamke ambaye kwamba sio na dini. Kwa watoto wenu tuwafundisheni kumpenda Mtume, tuwafundisheni kupenda Ahlul Bait, tuwafundisheni wa qiraati al-Qur'an. Watoto tuwafundishe kusoma Qur'ani. Watoto watakachowapeleke wasome elimu. Watoto wapeleke wasome elimu, wapeleke kila mahali. Kuna kusoma kupelekwa Kenya, kuna kupelekwa kila sehemu. Tuna hapa Sheikh Ramadhani ambaye yuko Kondoa, watoto wakipelekwa kwake atafundisha, kisha atafanya mpango atawaleta kule Kenya. Kama wewe wataka ule utaratibu wa kupeleka mtoto wako Kenya, basi naenda kwa Sheikh Ramadhani. Ukifika kwake basi, ukifika kwake Ramadhani, basi ujue atafika mpaka Kenya, ambaye ni Wakondoa yuko hapa. Ukitaka watoto wetu wapeleke Sheikh Idris Mwanza, ambaye yeye pia Riadha ana kituo chake kikubwa anasomesha, tuwapeleke hapo. Waalamu anna fikum Rasulullah, annabiyu hadhir, mtume amehudhuria. Maulana Al-Haddad Al-Habib Ahmad Mashhur Al-Haddad ana swala yake ya mtume, anasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin habibi rahman wa sayyidil akwan والحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه في كل وقت وآن. Asema Mwenyezi Mungu mswalie kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amswalie kipenzi cha Mwenyezi Mungu Habibi Rahman. Mungu amswalie kipenzi chake nani? Bwana Muhammad. Kwa sababu wewe huwezi kumswalia kipenzi cha Mungu mpaka Mungu mwenyewe ndo amswalie. Wewe una ulimi gani wa kumswalia mtume? Wewe umepana ihsani tu na mswalie basi upate baraka. Kwa hivyo umeambia mswalie, basi omba Mungu mswalie wewe. Sayyid al-Akwan ndio bwana wa ulimwengu, al-hadhiri, yani mtume hudhuria ma man salla alayhi fi kulli zamani wa makan. Mtu yoyote mwenye kumswalia mtume, mtume anahudhuria. Ikiwa ni wakati, ikiwa ni usione kumchoya mtume atakuja paka hapa. Simumswalia mtume, mtume atahudhuria. Licha kumswalia mtume, hata ukampigia salamu mtume, mtume hudhuria. Wewe unaposwali pale katika tahiyatu unasema atahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu assalamu alayka ayuha nabiyyu assalamu alayka wa rahmatullahi, amani juu lako. Unaposema assalamu alayka, mtume anakujibisha, lakini wewe huna mashikio ya kushikia, sio kusikia, ya kushikia. Kuna kusikia na kushikia. Masikio husikia, lakini mashikio hushikia. Lakini ukiwa na masikio ya kusikia utasikia jawabu la mtume. Kwa sababu ukimsoma maki, angalia, mtume amefundisha asema kupiga salamu ni sunna. Kupiga salamu ni sunna, kujibisha lazima, wajibu. Sasa ikiwa mtume amesema ukipiga salamu ni sunna, kujibisha lazima. Sasa nawe umepiga salamu mtume, mtume itakuwa yeye afanye nini? Atafanya nini? Kwa sababu lazima tutojibisha, atakuwa amesemaje? Wewe ukienda maziarani makaburini wapige salamu. Sasa utapiga vipi watu wamekufa wale? Mtume uko hai. Ikiwa waliokufa umeambiwa wapige salamu na watakujibisha, je, bwana, haiwezekani uambie wapige salamu maiti na hawakujibishi. Dini ya Uislamu si dini ya upuze, haijisemei tu. Kwa hiyo unapoambiwa asalamu alayka ya nabii, ujue mtume kujibisha. Kuna watu kadhaa kadhaa walikuwa wakimpiga salamu mtume na mtume akiwajibisha. Katika swala moja kiitwa Ali Khali Kasam. Ali Khali Kasam alikuwa huyo akiswali, basi yeye akifika salamu alayka ya nabii rahmatullahi wabarakatuh, haendelee mbele mpaka mtume ambaye wa alayka salamu ya Ali.
Mpaka amjibishe.
Salli ala Mtume jamaa.
Abul Hasan Shadhili akimpiga salamu Mtume, Mtume akamwambia wa alayka salamu ya waladi Ali. Imam al-Qastalani akimpiga salamu Mtume, Mtume akamwambia wa alayka salamu ya Imam Qastalani. Yaani kila anayempiga salamu Mtume wajibishe, tena wajibisha salamu za watu wote, salamu za mamilioni ya watu wajibisha kwa wakati mmoja. Wala usiseme Mtume au tuambia Mtume hudhuria maulidini. Kuna mtu Mtume atahudhuria vipi maulidi mamoja kwa siku moja mfungo sita kuna maulidi 1000, Mtume atahudhuria vipi kote? Mtume ahudhuria, angalia hili jua, majua ulimwengu wako mangapi? Jua mangapi? Mbona watu wote uliona jua? Angalia mitandao ya simu haya. Mitandao ya simu ukipiga kama ule mtu hapatikani utasikia unaambiwa. Utaambiwa bwana, lao nyinyi hapa mkawa na simu, japo simu ziko kidogo, mkawa na nyute simu hapa. Mkapiga namba kama mtu hayuko, basi nyote mtajibishwa kwa wakati ule mmoja. Utasikia mteja wa nambari ulipiga hapatikani kwa sasa. Kwetu Kenya tuambia hivi, huku si mwambia nini? Mwambia nini kama hivyo mteja? Mteja unampigia hapatikani, mteja unampigia hapatikani. Sasa wao wanaosema mteja unampigia hapatikani ni watu wangapi? Na wenyewe watu wangapi?
Ala Muhammad.
Wako wangapi? Katika ile Kenya Tigo, Kenya Airtel, Altel. Hao wanasema mteja anapigia hapatikani ni wangapi na kuuza wewe? Na wanaojibishwa ni wangapi? Sasa ikiwa ni masimu wamefanya mambo wameendelea, wamefanya mtu mmoja wajibisha watu 100,000. Huyu Bwana Mwenyezi Mungu hawezi kufanya bwana mtume akajibisha salamu za watu wote.
Sallu ala nabi.
Tumsalie mtume.
Sallu ala nabi.
Mtume pale unapompigia salamu, salamu zako zinafika kwa mtume, na mtume zikifika naye amezijibisha. Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi farudda alayhi salam. Mtu yote ananipiga salamu, Mwenyezi Mungu anarudisha roho yangu, basi na anajibisha salamu. Tena mtume asema kuna malaika maalumu wanaozunguka, wanaozengea mwenye kumpiga salamu mtume nani apate kumjibisha. Kuna malaika maalumu. Vile salamu waitoa mchoya, salamu ifika mpaka Madina kwa Bwana Muhammad. Kwa mtume yuko na wewe. Al-Imam huyo ambaye kama alitunga swala ya mtume alisema Allahumma salli ala Muhammadin Habibir Rahman wa Sayyidil Akwan wal hadir ma man salla fi zamana makan wa ala alihi wa sahbihi wa asema yeye mwenyewe Habib Ahmad Bashir al-Haddad, inni la ubalighu naqul, inni la ubalighu naqul ma ghibta an aini wa kaifa anta aslu hayati. Asema mimi sijisifu, lakini Bwana Muhammad kila saa hajaghibu kwenye macho yangu, kila saa muona mtume. Wale wanakubwa muona mtume. Kuna wengine walikuwa wakitaka kuingia Madina hawaingii mpaka ombe ruhusa kwa mtume, na mtume ameingia. Habib Ahmad Bashir bin Tahir Haddad, Abul Hasan Shadhili, mpaka apate ruhusa kwa mtume. Shafadadi asema siingii Madina mpaka nipate ruhusa ya mtume, na nikiingia siondoki mpaka mtume anambia nenda zako. Haingii mpaka kutoka pia. Akafika daraja mpaka mtume akamwambia sasa ya Madina ingia kwa mapana na marefu, ingia utakapo na urudi unapotaka. Kwa mtume, waalamu anna fikum rasulullah. Mtume haya Mwenyezi Mungu asema nini? Wa qul a'malu fasara Allahu amala kwa rasulu wal haya, fanyeni, jengeni msikiti, saidieni msikiti, fanyeni mambo ya kheri, fasara Allahu amalakum, Mungu ataona wa rasulu na mtume. Kwa hivyo sisi tukijenga mtume ataona, haoni? Sisi waumini tuko, lakini na mtume ataona. Bali mtume uko pamoja na wewe hata ukiwa katika kaburi lako. Katika kaburi pia wewe ukiingia kaburini utaulizwa mada manabiyuka, madinuka, maqibla. Kuna masuala ambayo kwamba utakuulizwa kaburini, wala masuala haya usiyatwalie, utayajua tu ukiwa na imani. Kama una imani basi. Tena masala ya soma wale raudha wale chekechea madrasa sema man rabbuka Allahu rabbi, man nabiyuka sayyidina Muhammad nabiyyi, ama sivyo? Ma qiblatuka kaabatu qiblati, ma ikhwanuka almuslimuna kullu ikhwani. Hii ukijua bila hata usitali, ukiwa na imani. Sio kama bwana mmoja aliposikia ukiulizwa utaulizwa kaburini man rabbuka Allahu rabbi, akaanza kuitwali naye.
Akaandika kwenye karatasi, akasema nabii kama twale mtihani ile. Man nabiyuka ma rabbuka Allahu rabbi. Man nabiyuka Allahu rabbi. Basi akaitwalika na akaihifadhi. Kule Misri zamani kulikuwa makaburi yamefukuliwa. Kule Misri kulikuwa zamani makaburi yamefukuliwa tayari. Maana ukienda pale Misri utaona makaburi yako tayari, hungojea mtu tu. Makaburi bure yako kule Misri, hungojea watu tu. Sasa bwana akatwali marabuka manabiuka, akatwali swala na jawabu. Basi akaamua ende kaburini kule, asijajifanya amekufa. Sasa sijajua kujibisha, na kujibisha peponi. Akaingia ndani ya kaburi bwana, akajifunika nguo nyeupe hata kama sanda, na huku utwali marabuka Allahu rabbi manabiyuka sana Muhammad nabii majiblatuka kaba bikhwanuka. Basi amefunika nguo nyeupe. Muda wakaja Waarabu wawili wenyewe wanaangamia, wamepakia zombo zao zile za ukoo zile. Sasa yule ngamia akishtuka akaona sanda tu hapa, yule ngamia alishtuka akaja akaziangusha zile zombo. Wale wenye na fimbo zao, alipoziangusha wale Waarabu, mbona ngamia ameangusha? Wakimwangalia kuna mtu amejifunika sanda pale, Allahu Rabbi Sayyidina Muhammad nabii. Basi bwana akasema, hao ndio hawa Munkar na Nakir, ni watu wawili, maana kuna malaika wawili. Basi akaanza wale watu walikasirika, akaanza kutandika fimbo yule bwana. Akipiga fimbo papa, Allahu Rabbi Sayyidina Muhammad nabii. Yeye anatimuka na Nakira. Akala fimbo vizuri. Baada ya kula fimbo vizuri, bwana akashika ndia. Basi yule bwana alitoka mbio akaenda mpaka Sheikh msikini. Sheikh unasema uongo, akamwambia kwa nini? Wewe umeniambia atakuja malaika wawili. Nimeona kweli malaika wawili. Namuuliza lakini hao ulizi maswali upiga watu marungu tu hawa. Hataki maswala.
Aswalie Mtume.
Yule shekhe anambia wewe uelewi wana mpaka ufe, wewe hujafa. Mpaka ufanye nini? Hujafa atakujibisha, ngoja ufe. Basi katika kaburi utaambia ma hadha rajulu alladhi bu'itha fikum, ma hadha rajulu, nani huyu? Utaambia man hadha, utaambia ma, ile ma ambayo kama hutumika kwa akil wa ghairu akil, na ma ni kubwa maana kushinda man. Ma hutumika siku zote, lakini man hutumika mwenye roho tu. Ndio Mwenyezi Mungu sabaha lillahi ma fi sama, anasema sabaha lillahi man fi samawati, maana ma zitu zote msabi zenye roho na sio na roho. Ma hadha rajul, nani huyu? Alladhi bu'itha, huyu hapa nani? Utauliza huyu huko hapa. Na kawaida ya Kiarabu kusema assalamu alayka kafa fi khitab huwa hakubaliwi kama mtu hayuko. Kama mtu hayuko utasema alayhi, lakini sema assalamu alayka wal kaf harfu khitab, wamzungumzia mtu ambaye kwamba wamuona. Kama umuoni utasema salamu alayhi. Tupo swala ambalo kama nitakao kuuliza na siwapi jawabu, mtajibisha wenyewe. Wewe unaposwali, ukimaliza kuswali mwisho unafanya assalamu alaykum warahmatullah, hujajibishwa assalamu alaykum warahmatullah. Hizo salamu mbili hujibishwa na nani wewe? Basi siwajibishi, mtajibisha wenyewe. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Afwan.
Swalieni Mtume Rasuli Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya mawaidha mazuri ya Said Jafar bin Muhammad bin Shariff Said AlBeidh katika msikiti wetu huu wa Mchoya, nafikiri kila mmoja amefurahi na amepata elimu. Kila mmoja ameshapata elimu ya kutosha kuhusu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na wasiwasi katika kule kumswalia Mtume, mimi nafikiri hii imeshakuwa nini? Ni tiba. Ndivyo sivyo? Imekuwa nini? Ni tiba. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuzingatia yale ambayo kwamba aliyozungumza. Lakini mimi kutokana na mawaidha yake niliyojifunza, kama kuna mtu mwenye swali kutokana na jambo la kitarika ya maulidi na kadhalika, Saidi yuko hapa, anaweza kauliza, tukatoa nafasi dakika 3, 4, 5, kisha kama hakuna basi tuombe dua, atuombee, tuendelee na mambo mengine. Kama kutokana na mtu mwenye swala, natoa nafasi dakika ngapi? 5. Hao watu wa Mchoya Na watu wametoka sehemu mbalimbali, na sisi pia utuombee dua. Mwenyezi Mungu atie nuru katika mji wa Mchoya, alete mvua za kheri, kwa sababu mvua ndio kila kitu, na kila mmoja akusudie, katika dua hii. Mwenye matatizo mbalimbali, kama una maji leta hapa, kama una maji. Baada ya dua, wageni wote nafikiri hatukuswali swala zote adhuhuri na alasiri, kwa hiyo tukuswali hapa hapa. Kisha Saida akishatoka hapo, yale kina mama pale atafanyia dua na kalima kidogo, angalia wakati utakavyoturuhusu. Kwa hiyo Saidi, baada ya maelezo yako haya, karibu uombe dua watu wa eneo la Mchoya, kwa sababu ni watu ambao wameshikana kutoka hapa na Mwalimu Khalifa ndiye amewashikanisha. Mwenyezi Mungu muombe dua, ampe umri na siha. Inshallah, karibu.
Inshallah, sasa ni wakati wa kuomba dua, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kheri za duniani na kheri za akhira, atubarikie, atupe mahaba ya Mtume, atujalie tumfuate Mtume, tuwe na Mtume duniani na akhira na kaburini, mpaka tunge peponi pamoja na Mtume, tunabirika na Mtume Muhammad sallam. Kwa baraka za Mtume, Mwenyezi Mungu atupe mivua ya kheri, mivua ya baraka, mivua ya mafanikio, riziki za halali, atuhifadhi sisi na majumba yetu na wake zetu na watoto wetu, na Mwenyezi Mungu atukamilishie msikiti wetu inshallah, uno ukamilike inshallah, tuje mwakani tuje kufungua rasmi inshallah taala. Hapo wakati ubakia Mwenyezi Mungu inshallah atakamilisha. Tunaona bado kazi ndogo, ni madirisha, ni milango, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakamilisha, na wengine kama kuna chochote cha kujengwa basi inshallah Mwenyezi Mungu atatukamilishia. Mwenyezi Mungu atupe kheri za duniani na akhera, atubarikie, atuhifadhi na atubaraka watu wa Choya na wasuta, atupe baraka wa Tanzania, tupate baraka na wa Kenya, tupate baraka na kheri, na mhifadhi kiongozi wetu Sheikh Khalifa inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah mjalie ndio khalifa inshallah fi dunya wal akhirah inshallah. Mwenyezi Mungu atubarikie. Wala hadinia wa kullu niyati salihah na wa ibadatu salihun wa ala ma fi tawia.
Bismillahirrahmanirrahim. Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.